I have sent my amendment proposal to the Speaker. I want to amend Section 43 of the Sexual Offences Act. Hii mambo ya kusema ati wewe umebaka msichana, umemrape, umemharibia maisha yake, alafu ukijulikana unapewa miaka 10, that is nonsense. Why should you be given 10 years na wewe umeharibu maisha ya mtu? Mimi nasema ile mtu atapatikana na hiyo hatia, hiyo kitu yake ikatwe. That is what I am proposing. That is what I am proposing. Ikatwe ndio abaki bila, so that inakuwa a lesson. No, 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 it is true. Hiyo kitu ikatwe. I have written the proposal. Hiyo proposal nimepeleka kwa speaker. Yes. Hakuna kitu ingine, unakatwa hapo tena juu, hapo hapo juu, hata si katikati. So that hata hakuna kitu inatoka. The other thing, our dear magistrate, Chief Magistrate, umeongea mambo ya watu kusikizana. Mambo ya watu kusikizana ni mzuri. It will decongest our courts. But now I am making a humble appeal to you. Please, please, please. Mambo ya GBV, usilete masikizano kati ya hiyo maneno. Hiyo maneno wacha watu waende. Let people go and face. In fact, after hiyo ya kukata, we will seek for kunyongwa, hiyo kitu irudi. Because this thing, if we don't fight, where do we get the 25 men? We can never. Hii wasichana Gafarsa, how can we get justice for them? It is so painful. Huyu ako class 8. Now she cannot go to school in our communities, with our culture, with everything. She cannot go to school na hiyo mimba. That means she has to lose another 1 year seated at home na anatukana. This issue of gender-based violence in this county, it is more than the data we have. It is massive. It is massive. I have seen it with my own eyes. And I am happy the magistrate is here. And today is my day. Because I want to offload. I want to offload ile mambo imenikaa kwa roho. I want to offload because you see injustice, mambo mabaya yamefanywa, lakini unajaribu kutafuta kusaidiwa, at the end of the day unabaki peke yako. Unakuwa wewe peke yako ndio ni kama hii kitu inakuguza. And I will give you an example. Kuna msichana hapa Isiolo Barracks School ambaye amebakwa na imam wa msikiti. Na huyo msichana baada ya kumubaka akamtia mimba. Na akamchukua huyo msichana. Baada ya waliongea masala huko chini, mama amecompromisiwa kwa sababu huyu mwenye amemutia mimba is somehow connected to her second husband. Na wakati hiyo kesi imechukua muda, a good Samaritan just sent me a message. I followed, nimepigia hawa watu, niliwaharass, nikawasumbua, hata nikajua walikuwa wanataka kubribe the police officer who was investigating that matter. The long and the short of it, tulisukuma hiyo kesi na nguvu mpaka kotini. I was so disappointed when you bailed out that man with only 100,000. I just want to say, supposing it happened to your daughter or to your sister, just imagine how painful that is. Now that man has gone round, ametumia msikiti, ametumia wazee, he is off the hook. Because the next time we go back to your court, hautapata shahidi yoyote. It breaks my heart as the women rep of this county, as a mother, it really breaks my heart.